Wazi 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 wazi. Bwana, ni kijana wako wa nguvu once again, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update za toka mwaka 2025 ulipoanza katika ulimwengu wa mabao. Yes, mwaka 2025 umeanza vizuri kabisa. Ufunguzi wa mechi ya Dogo Sisco dhidi ya Simba wa Dodoma, mabingwa wawili wakichuana, Dogo Sisco akitetea kundi lake la watu huru, ambapo Simba wa Kongwa alikuwa ameshaliteketeza kwa asilimia 80 na ikabidi Dogo Sisco sasa aje kutetea asilimia 20 zilizobaki. Pia upande mwingine tunamwona CR7, kipenzi cha Watanzania, Chainsaw au anajiita Field Marshal the Scientist. Tunaona kabisa sasa anarudi kwenye fomu yake ya zamani ambayo wengi walikuwa wamemzoea. CR7 amekuwa anaweka watu goli 10, goli 14. Mechi ambayo CR7 aliprove kwamba amerudi kwenye form ni mechi yake dhidi ya Tindikali ambayo alishinda goli 14 katika michezo 24, na mechi nyingine alipewa mechi na Mtemi ambayo pia alishinda goli 10. Pia hapo katikati alipoteza kwa Iwobi D'Souza. Iwobi D'Souza alipata matokeo kwa Ronaldo kwa mara ya kwanza kabisa, na wadhamini pia wakaona sio mbaya wakifanya rematch kati ya Ronaldo na Iwobi D'Souza, ambayo hiyo mechi Ronaldo akatoka na ushindi.
Kwa hiyo mimi nishakuwa mswaki. Kwa wale wote walikuwa wanasema kwamba Ronaldo mswaki, sasa huu ndio wakati wao sasa wakuja kunisukutua. Kwa hiyo leo nimeona na Iwobi. Iwobi tangia azaliwa hajawahi kunifunga. Juzi akapata ushindi, nikachukulia fair, lakini baadaye nikaona kama dogo kama analimotiwa si nini, katuma audio anasema Ronaldo mimi anisalimii, wakati yeye kuonana naye. Leo ndo tunaonana. Umeona, kwa hiyo nikagundua tu bado ananukia shombo ya maziwa. Kwa hiyo nikamsamehe, maana nikakaa tu wakubwa kina mchungaji, wakina nani, wakaambia msamehe huyo kijana bado anakuwa huyo. Umeona, lakini nataka niwaambie tu Iwobi huwezi kuweka ligi na mimi. Mimi ni mchezaji ambaye yani nimebarikiwa, gifted, yani ni gifted.
Na mwaka 2024 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Dogo Paulo, wanamuita Paulo Wagoba, mchezaji ambaye wengi kwa mara ya kwanza wameanza kumuona Dodoma, na wengi walimuona katika mlikuwa kuna ligi Dodoma, ambapo wakaona Dogo anapanda kutoka level za chini na kuja mpaka level za juu. Wengi wakaanza kuuliza huyu Dogo ndo nani, lakini sasa yupo Dar es Salaam na pia ana mechi zake ambazo anashinda huko, na hivi majuzi amechukua kombe la Manyanya Cup ambapo fainali ya kombe hilo alikutana dhidi ya Dogo Ali na akafanikiwa kutoka na ushindi wa goli 1-0. Kwa performance nzuri kama hii imemfanya kuwa Dogo ndiye chipukizi bora kabisa katika mwaka 2024. Kwa sababu ikumbukwe tu alishawahi kumfunga Nduli goli 6. Ashawahi kucheza na kina Issa Mamba, amecheza mechi nyingi, lakini sasa hivi amemfunga Dogo Ali, kwa hiyo anastahili pongezi. Na mwaka 2024 mwishoni, katika miezi ya 12 11 ilikuwa ni miezi mizuri kabisa kwa Simba wa Dodoma, bingwa Dodoma, baada ya kucheza na wachezaji wakubwa wengi wa Tanzania na kupata matokeo mazuri. Lakini toka Januari 2025 imeanza, bingwa Dodoma amepoteza tayari mapambano makubwa mawili. Pia jana aliwekewa pambano dhidi ya Ronaldo Chainsaw ambao mechi ilifanyikia pale Msamvu Stand na kupoteza kwa matokeo ya 2-0. Hii sasa inafanya kwamba Simba wa Kongwa anafungwa kwa muda mrefu sana na Ronaldo. Anaweza akafunga watu wengi, lakini akija kwa Ronaldo anafungwa. Na kama tukirudi nyuma katika mechi zao tatu za mwisho, unaona kwamba mechi ya ile ya tatu kutoka ya tatu kule nyuma, Ronaldo alipata goli 1 dhidi ya Simba wa Kongwa, wakafanya revenge ambayo ilifanyikia Msamvu Stand, na pia nayo pia Ronaldo akashinda kwa goli 5. Na hii sasa hivi ndio ameshinda goli 2. Kwa hiyo hiyo inamfanya Ronaldo awe bingwa dhidi ya Simba wa Kongwa. Lakini pia kuna ujio wa revenge match kati ya Dogo Sisco na Simba wa Dodoma. Simba wa Kongwa bado anaamini yale matokeo aliyoyapata hayakumstahili kabisa. Pengine labda ilibidi ashinde hiyo mechi dhidi ya Dogo Sisco. Na hii mechi ya Dogo Sisco na Simba wa Kongwa safari hii pia itafanyikia pale Msamvu. Na dau ambalo linasemekana limewekwa ni dau la shilingi 500,000. Mara ya kwanza ilikuwa ni 250,000 ambapo mshindi akaondoka na 20,000, na no, mshindi akaondoka na 200,000 na aluza akaondoka na shilingi 50,000. Lakini this time salio linasoma 500,000 ya Kitanzania.
500,000 ya Kitanzania inasoma ubaoni. Kwa hiyo mabingwa watakwenda kuing'ang'ania, na hii ni chance nzuri kabisa ya Simba wa Kongwa kurekebisha alipokosea katika mchuano wake dhidi ya Dogo Sisko. Na kwa mantiki hiyo, uwanja wa Msamvu Stand unakuwa ndio uwanja bora kabisa ambao umetupa mapambano mazuri, umetupa mbungi baina ya mabingwa wengi toka 2024 tumeona wanafanya vizuri. 2025 tumeshashuhudia big match mbili na naona kushuhudia big match nyingine ya tatu sasa hivi. Kwa kweli hao wadau wa Msamvu Stand Land of the Legend wanastahili kongolo zao. Congratulations.